Hii ni sehemu ya 10 na ni sehemu ambayo itatupa mwafaka katika simulizi nzuri kabisa ya Wivu. Sehemu ya 9 tuliona kwamba Dina alikuwa kwenye gari ya polisi akiwaza ni nani aliyempa taarifa John kuhusiana na yote hayo, kwamba wako hoteli moja lakini pia wapo chumba kimoja. Tuendelee kufahamu mengi ambayo yaliendelea huko jijini Arusha. Dina akakumbuka jinsi alivyokuwa amemdanganya John kwa kumwambia alikuwa hakusafiri na Richard kwenye safari hiyo ya kuja Arusha. Au ni mama ndiye aliyemwambia John kuwa yeye na Richard walisafiri pamoja kwenye ndege? Aliweza kujiuliza. Swali hilo likafanya mapigo yake ya moyo yafanye mshtuko baada ya kutambua upo uwezekano wa mama yake kumwambia John ukweli huo. Dina alijikuta akitamani kujitafuna vidole vyake baada ya kugundua alifanya kosa kutomwadharisha mama yake kuhusu siri hiyo. Ujio wa kurudi Kachero Musa hapo garini ukamwondoa Dina kwenye jinamizi lilokuwa likimwandama baada ya kushtuliwa na mlango wa gari uliofunguliwa na kumwona Musa akiingia na kukaa nyuma ya usukani. Wenzangu walioshiriki kumpeleka Richard hospitali wamesema Richard yuko chumba cha upasuaji akifanyiwa upasuaji. Kwa hiyo nadhani swala la kwenda kumuona ni mpaka kesho atakapokuwa amepelekwa wodini, Kachero Musa alisema, na papo hapo akaliwasha gari. Ni vyema nikurudishe hotelini na kesho asubuhi nitakufuata kukupa taarifa za hospitali. Kwani wanasemaje kuhusu hali yake? Dina aliuliza huku akijaribu kuituliza akili yake. Wanasema aliingizwa chumba cha upasuaji akiwa anaongea, inavyoonyesha hayuko kwenye hali mbaya inayohatarisha maisha yake. Da, Mungu atamsaidia. Amen. Musa alijibu na kuliondoa gari. Kwa mara ya kwanza tokea awasili hapo Arusha na kuyafurahia maisha ya kifahari kwa kunywa mivinyo mitamu, vyakula vya bei ghali vyenye ladha inayokufanya ujisikie kula, kulala kwenye chumba cha kifahari cha hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Dina kwa mara ya kwanza alijikuta akiangalia hoteli hiyo kwa mtazamo tofauti. Sasa hoteli hiyo alivyokuwa akiteremka kutoka kwenye gari la polisi, alikuwa akiiona ni kama ngome fulani vya kishetani. Wakati akiingia hotelini humo, eneo la mapokezi, aliyahisi macho ya wafanyakazi yakimwangalia tokea mlangoni, na baadhi yao walidiriki kumpa pole na yeye alizipokea kwa kujibu kwa sauti hafifu. Chumbani ambako mara baada ya kufika alijitupa kitandani kama mzigo akiwa na nguo zake. Macho yake yaliangalia juu kwenye dari iliyonakshiwa na kujikuta akirudisha kumbukumbu ya kuwaona Richard na Johnny walivyokuwa akipigana. Tukio hilo lilikuwa limenasa kwenye ubongo wake na kuwa kama gurudumu la sinema lililokuwa likijizungusha kichwani kwake kwa wakati wote huo. Ni tukio lililomfedhehesha kila alipolifikiria. Ghafla akaanza kulia. Majuto yalikuwa yamemuinamia na kila kitu kikaanza kujitokeza kinyume. Alijiona ni mgeni hotelini hapo. Hakuwa na mtu yeyote ambaye angeweza kumshirikisha kwa kumweleza matatizo yaliyomfikia. Lakini pia hata hapo Arusha alikuwa ni mgeni napo. Hakuwa na mtu ambaye pengine angesema amfuate nyumbani kwake au amuite hapo hotelini angalau amshirikishe kulijua jinamizi linalomwandama usiku huo. Alikuwa peke yake. Baada ya kulia kwa dakika kadhaa akiwa peke yake humo chumbani, hatimaye akili ikamjia kuwa kulikuwepo na mtu hapo Arusha ambaye angeweza kuzungumza naye. Aliamini huyo angeweza kushirikiana naye kulizungumza tatizo hilo, pengine kwa mapana zaidi, ingawa aliamini kusingekuwa na maelewano kati yao. Alikuwa amemkumbuka Johnny. Alitaka kuzungumza naye angalau amfahamishe kuwa polisi walikuwa wakimtafuta na alikuwa tayari hata kumpa msaada wa kifedha usiku huo ili atoroke. Alikiri nafsini mwake kuwa ni yeye ndiye aliyehusika kumwingiza Johnny kwenye wakati huo mgumu. Fikra hizo za kumwona Johnny ameingia ndani ya matatizo kwa ajili yake zilimuumiza moyo. Akamwonea huruma kijana huyo na kutambua ni jinsi gani anavyompenda. Nafsi yake ikawa ikimsuta jinsi alivyomsaliti mchumba wake huyo. Akaulaani moyo wake jinsi alivyoshindwa kukabiliana na vishawishi vilivyomkabili. Lakini bado alijiona anayo nafasi ya kumwomba msamaha Johnny na angeweza kuitumia nafasi ya kumpigia simu kuzungumza naye.
Pia angeitumia nafasi hiyo kumshawishi aondoke haraka hapo Arusha kwa kumtahadharisha kuwa polisi wanamtafuta, na angemwahidi kumsaidia kwa kumpa pesa za kutosha alizopewa na Richard. Angeweza kumtumia pesa hizo kwa njia ya simu kwa kuzituma kupitia moja ofisi ya kampuni ya simu ambayo ina tawi lake hapo hotelini ambayo linafanya kazi kwa saa 24. Dina alijifuta machozi kwa kutumia kiganja chake, kisha akajifuta kamasi nyembamba kwa kutumia nguo aliyoivaa. Uamuzi wa kumpigia simu John ndio ungefuata, lakini alijikuta akipata kigumizi cha kufanya uamuzi huo. Alikuwa akiogopa kuzikabili lawama atakazopewa na John. Hakuwa na uhakika angezijibu vipi shutuma hizo. Akapiga moyo konde, akaichukua simu yake na kumpigia John. Kwa bahati mbaya, John hakupatikana. Nguvu zikamwishia, kilio kikawa faraja yake. Mlio wa simu ndio uliomshtua kutoka usingizini. Alichukuliwa na usingizi bila ya kujitambua alipokuwa amejilaza wakati akilia. Alishangaa kuiona asubuhi imeshafika, na ndipo alipojitambua alikuwa amelala na lile gauni alilokuwa amepanga aende nalo kasino akiwa na Richard usiku uliopita. Kujiona ameamka akiwa na gauni hilo kukamtonesha tukio lililotokea usiku hapo hotelini. Simu iliyokuwa ikiita ilinyamaza, lakini sekunde chache baadaye ilianza kuita tena. Hello, Dina alisema hivyo baada ya kuipokea simu ya chumbani kwake, kisha akapiga mwayo. Yes, samani, sauti ya kike ilisema kwenye simu. Una mgeni wako hapa mapokezi, amejitambulisha kwa jina la Kachero Musa. Ndipo fahamu kamili zilipomrudia kuwa alikuwa na ahadi ya Kachero huyo asubuhi hiyo. Basi sawa, naomba nipe dakika 10 za kujiandaa, Dina alisema kwenye simu. Kisha akamsikia msichana aliyopo kwenye simu akizungumza na mtu, akajua alikuwa akizungumza na Kachero Musa. Anasema utamkuta akikusubiri hapa mapokezi. Hatimaye msichana wa mapokezi alisema. Mwambie nisubiri mgawani, anaweza akaagiza kifungua kinywa chochote, bili itakuwa juu yangu, Dina alisema na kisha kukata simu. Alitumia muda zaidi kuliko ule alioahidi. Alikoga kisha alijikwatua kwa vipodozi akiwa amekaa kwenye stuli iliyopo mbele ya kioo cha kujiangalia wakati wa kuvaa. Moyo wake ulikuwa bado mzito sana kutokana na sintofahamu iliyokuwepo kati ya John na Richard, na wote alitaka kujua taarifa zao zikoje. Kwa John ni kwa ajili ya kujua kama amekwisha kamatwa na polisi, na kuhusu kwa Richard ni kuhusu afya yake inavyoendelea baada ya upasuaji aliofanyiwa. Kwa upande wa Richard, angalau alikuwa na matumaini ya kuonana naye pindi atakapokwenda kumuona hospitali atakapoongozana na Kachero Musa. Alikuwa na uhakika asingemkuta kwenye hali ya kuruhusiwa kuzungumza na wageni kwa kuwa hali yake ya kiafya ingekuwa bado haijatengemaa. Akaijenga taswira ya atakavyomuona Richard akiwa kitandani. Taswira hiyo akaijenga kwa kumuona Richard akiwa hajarudiwa na fahamu kikamilifu kutoka kwenye madawa ambayo angekuwa amepewa kwa ajili ya kufanyia upasuaji. Alijua asingeweza kuzungumza naye zaidi ya kumwangalia na kisha angeondoka. Lakini angejenga matumaini ya kuzungumza naye wakati wa jioni atakavyorudi tena hospitali. Alikuwa na uhakika muda huo John angekuwa amerudiwa na fahamu kikamilifu. Akapanga jioni atakapokuwa anarudi tena hospitali itamlazimu anunue maua na kadi ya kumtakia Richard uponaji wa haraka. Akiliona tatizo la Richard likiwa halimuumizi sana kichwani, Dina alikiri tatizo la John ndilo lililokuwa likimpa wakati mgumu. Alijiuliza kwa muda huo wa asubuhi John angekuwa wapi? Alijua John asingekuwa mpumbavu wa kuendelea kuwepo hotelini wakati akijua amefanya tukio ambalo limemuingiza kutafutwa na polisi. Lakini pia akajengwa na wasiwasi zaidi, huenda John hakulala kabisa huko hotelini. Fikra hizo zikamfanya ayahisi machozi yakimlengalenga machoni baada ya kuifikiria hali ambayo angekuwa nayo John. Akajenga taswira ya kumwona John akiwa kwenye wakati mgumu sana, akiishi kwenye hali ya kukosa amani kutokana na woga wa kukamatwa na polisi. Kwa mara nyingine, Dina alijisikia vibaya baada ya kujiona ndiye aliyesababisha hali hiyo kwa John. Wazo la kumpigia tena simu John likamrudia. Shinikizo la kutaka kumsaidia kwa kumpatia pesa za kumsaidia kutoroka likaanza tena kuisumbua nafsi yake. Aliamini Kitendo hicho kingeweza kumuonyesha John kuwa yuko pamoja naye kwenye tatizo hilo. Kwa upande mwingine, aliuona msaada huo ungekuwa ni sehemu ya kumwomba John msamaha kwa kile kilichotokea. Alifuata simu yake iliyokuwa bado ipo kitandani na kumpigia John. Alipokuwa akisubiri simu hiyo ianze kuita upande wa pili anakopiga, kimya hicho cha kusubiri pamoja na kwamba kilikuwa ni cha muda mfupi, lakini kilimweka kwenye wakati mgumu. Kilimjengea woga wa kukabiliana na jibu kutoka kwenye simu kuwa mteja unayempigia hapatikani. Akaomba hilo lisitokee. Samahani, mteja unayempigia hapatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Sauti kutoka kwenye simu ilisikika. Dina aliishiwa nguvu. Akaushusha chini mkono wake uliokamata simu, kisha akauinua juu uso wake uliokata tamaa. Alikuwa na uhakika John alikuwa amezima simu yake na asingeweza kumpata. Hakuhitaji kujiuliza ni kwa nini. Yeyote angekuwa kwenye mazingira kama hayo alionayo John, angefanya hivyo kama alivyofanya John. Akatamani John apate akili ya kuiwasha simu yake kisha ambipu japo mara moja tu. Alitamani iwe hivyo, lakini kwa hali halisi ilikuwa sawa na mtu mwenye kiu anayetamani kukiona kidimbwi cha maji jangwani. Ghafla akamkumbuka Kachero Musa, alikwisha kumsahau. Kitendo cha kumkumbuka Kachero huyo kuwa alikuwa akimsubiri kikamtoa chumbani haraka. Akamkuta akiwa anamalizia kifungua kinywa alichokiagiza. Kilikuwa ni kifungua kinywa kilichokamilika, kinachojulikana kwa jina la English breakfast. Samahani kwa kukuweka sana, Dina alisema huku akivuta kiti na kukaa kwenye meza iliyokuwepo Musa. Ondoa shaka, wala usijali, Musa alisema huku akijifuta mdomo kwa kitambaa cha mezani. Nashukuru kwa kifungua kinywa. Usijali, Dina alisema. Kisha aliagiza chai na vipande vya mikate ya kuokwa. Dina alianza kunywa juisi na kusubiri chai aliyoiagiza. Vipi hali ya Richard inaendeleaje? Aliuliza baada ya kumeza funda la juisi. Bado sijapata habari zake, Musa alisema huku akijaribu kutoyatuliza macho yake. Sababu nilipita kituoni kujua kama kungekuwa na ripoti yoyote iliyoletwa na askari aliyekuwa akimlinda hospitali. Hata hivyo alikuwa bado hajaiwasilisha. Nadhani askari mwenzake wa kuchukua nafasi yake atakuwa amechelewa kwenda kumtoa. Na vipi kuhusu John? Kuna mtu mwenye jina lake amekamatwa jana usiku na polisi, Musa alisema. Tutaanza kwenda huko ili ukamthibitishe kama ndio yeye, kisha ndipo tutakapokwenda kumwangalia Richard. Taarifa ya kukamatwa kwa John ikampotezea Dina hamu ya chai aliyoiagiza. Nitakunywa chai nitakaporudi, Dina alisema huku akivuta nyuma kiti alichokalia na kusimama. Alijua asingeweza kunywa chai ambayo angeletewa na hakutaka Kachero Musa alibaini hilo. Twenzetu, alimalizia kwa kusema hivyo akiwa amekwisha jitoa kwenye meza. Kwa nini usingekunywa kabisa? Musa alishauri. Maana huwezi jua, unaweza kujikuta unachelewa kurudi, ukarudi hapa mchana baada ya shughuli ya huku na kule. Unajua mambo yetu ya kipolisi hayana dogo. Mara nyingi sipendi kunywa chai mida ya asubuhi, Dina alidanganya. Nimekwisha zoea kufanya kazi wakati wa asubuhi bila hata ya kunywa chai. Musa akataka kuongeza neno, lakini alisita baada ya kumwona Dina akiwa amekwisha upachika mkoba wake begani na kutangulia kuondoka. Akaamua kuongozana naye. Wakapita kwa mtunza fedha ambapo Dina alilipa gharama za kifungua kinywa alichokula Musa. Wakati wakiwa wamekwisha toka nje ya hoteli, Dina alijikuta akiwa kwenye wakati mgumu kimawazo. Alikuwa tayari ameshachanganyikiwa na habari za kukamatwa kwa John, lakini alipata ugumu pale alipokuwa akijitahidi kuificha hali hiyo isionekane na kachero huyo aliandamana naye. Wakiwa kwenye gari, Kachero Musa hakuonyesha kuwa mwenye mdadi wa kuzungumza. Sehemu kubwa ya mwonekano wake alipokuwa akiliendesha gari, alionekana kuwa kwenye tafakuri iliyomtuliza. Ukimya ukajitokeza kati yao. Dina akaomba hali hiyo iendelee kuwa hivyo, kwani naye alihitaji utulivu utakaomweka kwenye kujiandaa jinsi atakavyokabiliana na John. Hakujua angeongea naye nini wakati akiwa amesimamishwa na polisi, lakini kilichokuwa kikimsumbua zaidi ni pale atakavyolijibu swali la kachero huyo litakalomtaka athibitishe mbele ya John kama huyo aliyemkamata ni John. Alikuwa na uhakika jibu la kukubali kumthibitisha John lingekuwa kama usaliti atakaokuwa amemfanyia John. Siku mbili tatu za nyuma alipokuwa kwenye gari akienda ofisini akiwa na Richard, Dina alikuwa akifurahia kuiangalia mandhari ya jiji hilo la Arusha kila alivyokuwa akipita.
Lakini asubuhi hiyo, kwa mara ya kwanza tokea afike kwenye mji huo, Dina aliuona mji huo kama eneo asilotaka kuliona kwenye maisha yake. Hali hiyo ilimfanya kukitumia kimya kilichowekwa na Kachero Musa kufumba macho yake wakati wote, huku akiusikilizia myumbo unaofanywa na gari wakati likipita kwenye miinuko ya barabara au wakati likikata kona. Kibaya zaidi, hakutaka hata kushuhudia kule anakopelekwa. Alijikuta akifumbua macho baada ya kulisikia gari hilo limesimama na kisha likazimwa injini. Akajua wamefika, lakini alipoangaza macho yake akashangaa kuiona gari hilo likiwa limesimama nje ya hospitali ya Mount Meru. Akamwangalia Kachero Musa kama vile uangaliaji wake ungemfanya Musa aujibu mshangao wake. Hata hivyo, Musa hakuonekana kukijua kilichokuwa kinafanyika kwa Dina. Yeye alikuwa ameinama akihangaika kufungua mkanda wa kiti cha gari. Umeamua tuanze kwa kumwangalia Richard? Dina aliamua kuuliza. Musa alishusha pumzi kwa nguvu na kuangalia mbele ya kioo cha gari. Akaonekana ni kama vile alikuwa akiwaangalia watu waliokuwa wakikatisha mbele ya gari hilo. Hapana, alijibu bila ya kuacha kutazama mbele. Jibu hilo likamtia hofu Dina. Akawa na wasiwasi kuwa maadam kama si Richard aliyowafanya waje hapo, basi atakuwa ni John. Dhana ikamjenga kuwa John atakuwa alikumbana na kipigo cha polisi baada ya kukamatwa na majeruhi aliyoyapata ndiyo yatakuwa amemfanya alazwe hospitalini hapo. John amelazwa? Dina aliuliza na sauti yake ilishindwa kuificha hofu aliyokuwa nayo, huku akiwa bado hajabandua macho yake kumwangalia Kachero Musa. Amefariki, Musa alijibu kama vile alikuwa akizungumza peke yake. Akageuka na kumwangalia Dina aliyekuwa tayari amepigwa na mshangao usoni. Akaendelea, amepatikana kwenye chumba chake cha hoteli aliyofikia akiwa tayari amejinyonga. Shingo ya Dina ikalegea ghafla, mboni za macho yake zikajibinua kuelekea juu. Kitendo cha Dina kuzirai mle ndani ya gari kulimfanya Kachero Musa achanganyikiwe baada ya kujaribu kuutingisha mwili wa Dina kwa lengo la kumwamsha bila mafanikio. Akatambua kulihitajika huduma ya kihospitali ili kuweza kukabiliana na tatizo hilo. Akaufungua mlango wa gari na kuchomoka kwa kasi mno. Akakimbilia idara ya mapokezi ambako alijitambulisha cheo chake kwa wafanyakazi wa hospitali wenye beji inayomwonyesha ni mtumishi wa mapokezi aliyekuwa anataka kuingia chumba cha mapokezi akitokea nje na kumweleza kilichomsibu. Kwa hiyo huyo dada yuko kwenye gari yako? Mtumishi huyo aliuliza kwa utulivu, kama vile tatizo aliloambiwa halikuhitaji huduma ya dharura. Ndiyo, yupo kwenye gari yangu, Musa alisema na kuonekana alikosa utulivu. Basi subiri tukutafutie watu wa kwenda kumchukua, mfanyakazi ule wa mapokezi alisema. Akaanza kurudi alikotoka, lakini kabla hajachanganya hatua anakotokea mtu huyo akamfanya asimame. Wakaanza kusalimiana na kitendo hicho kiliwachukua takriban dakika moja, kama vile hakukuwa na jambo la dharura alilotakiwa mtumishi huyo wa hospitali alishughulikie. Kitendo hicho kikamchafua Musa. Hasira iliyompanda kichwani ikamsukuma kutaka kumfokea mtumishi huyo wa hospitali, lakini kabla hajafanya hivyo akatokea mhudumu wa wagonjwa ambaye ni mwanamke. Akaitwa na yule mtumishi. Omba msaada wa mwenzako hapo ili mfuatane na huyu bwana, ana mgonjwa wake yuko kwenye gari amezidiwa, alisema yule mtumishi wa mapokezi. Kitendo hicho kikamfanya Kachero Musa azishushe hasira zake. Utaandamana huyu dada kwenda kumchukua mgonjwa wako, mtumishi wa mapokezi alimwambia Musa. Kisha akaendelea kuzungumza na mtu wake na kuonekana amemaliza tatizo hilo. Muuguzi wa kike na wa kiume walikisukuma kitanda cha magurudumu hadi kwenye gari alilokuja nalo Musa. Wakamtoa Dina na kumpakia kwenye kitanda na kumwaisha kwenye chumba cha daktari, huku Musa akifuata nyuma yao. Dina alihifadhiwa kwenye chumba maalum hadi aliporejewa na fahamu. Alirejewa na fahamu akiwa peke yake baada ya muuguzi wa kike aliyemwangalia akiwa ametoka nje. Dina hakutambua yuko wapi, lakini akahisi kama yuko hospitali. Akafumba macho kujaribu kuvuta kumbukumbu ya kutaka kujua ilikuwaje akawepo hapo. Harufu ya madawa ya binadamu ikamhakikishia kuwa yuko hospitali, lakini akawa bado hajaelewa alifikaje hapo. Akavuta tena kumbukumbu kutaka kujua mara ya mwisho alikuwa wapi kabla ya kufika hapo.
Akaikumbuka hoteli ya Masai Shed. Kuikumbuka hoteli hiyo ikawa kama vile imemfungulia rejesho la kumbukumbu zilizokuwa zimepotea. Akaanza kukumbuka kimoja baada ya kingine. Amefariki. Hatimaye akaikumbuka kauli ya Kachero Musa alivyokuwa naye kwa mara ya mwisho kwenye gari akizungumzia kuhusu John. Muuguzi akaingia. Oh, umeamka? Muuguzi aliuliza huku akionyesha tabasamu dogo akiwa amesimama kando ya kitanda alicholala Dina. Dina hakujibu. Kumbukumbu iliyomrejea ikaanza kumtoa machozi. Muuguzi akaingia kwenye kazi ya kumbembeleza. Juhudi zake zikafanikiwa kumtuliza Dina asilie kwa sauti, lakini aliendelea kutokwa na machozi. Ghafla akataka kujiinua. Akajilazimisha kujizoazoa huku akionekana kukosa nguvu. Unataka kwenda wapi? Muuguzi alimuuliza. Nataka kukaa, Dina alijibu. Muuguzi akamsaidia kumuinua. Dina akakaa kitandani na miguu yake ikaning'inia bila ya kukanyaga sakafuni. Baada ya kukaa akabaki kimya. Unajisikiaje kwani? Muuguzi aliuliza baada ya kumwona Dina yuko kimya. Naomba nipeleke nikamuone, Dina alisema bila kufafanua. Muuguzi akajua alichokimaanisha Dina. Taarifa za kujinyonga kwa John zilikuwa zikijulikana na baadhi ya wauguzi. Mmoja wa wauguzi hao alikuwa ni huyu anayemuuguza Dina kwenye chumba cha mapumziko, ambaye pia alishiriki kumtoa Dina kutoka kwenye gari alipokuwa amezirai. Muuguzi huyo pia alikuwa na taarifa zilizomjulisha kuwa Dina ana mahusiano na John, ingawa hakujua kwa undani uhusiano wao ulikuwa ni wa aina gani. Hivyo kauli hiyo ya Dina kutaka kwenda kumuona anayetaka kumuona akawa ameelewa vizuri kuwa Dina alikuwa akitaka apelekwe chumba cha maiti kumuona John. Mimi sina mamlaka kukupeleka, muuguzi alimwambia Dina. Nadhani ni vyema ukamsubiri daktari, akija utamfahamisha, yeye ndio mwenye mamlaka kukupeleka. Dina hakujibu. Alizubaa na kutulia bila ya kutikisa sehemu yoyote ya mwili wake. Hakuonekana hata kupepesa macho yake. Muuguzi akabaki ameshangaa. Hivi ni kweli John amekufa? Dina aliuliza na kuonekana kama amerudi ghafla kwenye uhai. Swali hilo likamweka muuguzi kwenye wakati mgumu. Akasita kujibu baada ya kukiri swali hilo lilikuwa limemchanganya. Lilikuwa gumu kulitolea jibu la haraka. Kwani wamekwambiaje? Naye aliuliza. Nasikia amejinyo. Dina hakuimaliza kauli yake. Shingo yake ikalegea na macho yake kujipindua tena. Akaangukia ubavu. Muuguzi akawahi kumdaka Dina kabla hajaangukia chini kutoka kitandani. Akamlaza vizuri na kuirudisha miguu yake kitandani. Akajaribu kumtingisha huku akimuita. Baada ya kuona hakuna dalili yote ya kuitikiwa, akaamua kutoka mle chumbani kwa mwendo wa kasi, akaenda kumuita daktari. Mohsen aliwasili ofisini asubuhi. Alikuwa bado akiendelea na majonzi ya kumkosa Dina tokea alivyoondoka kwenda Arusha, na alikuwa akiendelea kuumizwa na wivu kwa kujua yuko na Richard. Lile jinamizi la kumkumbusha vitendo vya kimapenzi alivyokuwa akifanya na Dina wakiwa humo ofisini lilikuwa likiendelea kumtesa. Alikuwa bado akimuona Dina kama vile yuko naye humo ofisini. Alijihisi kama anayechanganyikiwa kadri siku zilivyokuwa zikienda. Mazoea ya uwepo wao wa pamoja kwenye mapenzi ya muda mfupi yalimtesa kana kwamba alikuwa kwenye mapenzi ya muda mrefu na msichana huyo. Pamoja na kuwa kwenye hali hiyo, lakini kila alipokuwa akimfikiria Dina ndivyo alivyokuwa akijilaumu kwa hatua aliyoichukua ya kumfuata John na kumwambia mambo ambayo alikiri hayakupaswa kujulikana na John kupitia kwake. Tukio hilo lilikuwa likimkosesha amani baada ya kujiona alikuwa amekosea kuchukua hatua kama hiyo. Kitendo hicho kikamweka kwenye mashaka kuwa yote aliyokuwa anamweleza John yangeweza kumfikia Dina. Uwezekano wa John kwenda kumweleza Dina na kisha kulitaja jina lake kuwa ndiye aliyemwambia aliuona upo. Fikra hizo zikawa eneo jipya lililomkosesha amani kwa muda wote, hasa pale alipojiona angeonekana mshamba wa mapenzi na mwanamume mbea hatari. Hofu hiyo ilimtia kwenye kiwingu kizito iliyomuingiza majuto na kukiri upuuzi huo aliufanya kwa sababu ya wivu wa kijinga. Fikra hizo za kukiri uhayawani wake zilimweka kwenye wakati mgumu sana, ugumu ambao ulimjengea uhakika wa kuja kumgharimu kwa gharama kubwa siku chache zijazo. Kwanza alikuwa na hakika ya kumpoteza Dina kama mpenzi wake ambaye tayari alikwisha jikita moyoni mwake.
Akakiri hilo litakuwa ni pigo kubwa kwake na kumfanya aanze kuhisi kama vile hakutakuwa na maisha mengine ikiwa atamkosa Dina. Lakini pia kitendo hicho cha kupeleka umbea kwa John alikiri kinaweza kumgharimu kwenye kazi yake. Alikuwa na uhakika Dina angeshikwa na hasira na angemshukia kama mwewe na hatimaye angemshitaki kwa Richard. Richard angekuwa amepata sababu ya kumfukuza kazi. Akiwa kwenye lindi la mawazo asubuhi hiyo humo ofisini kwake, huku akiwaza jinsi atakavyompoteza Dina na kuipoteza kazi yake, Mohsen ajikuta akipata wazo jipya, wazo la kutaka kurudi tena kwa John, safari hii kwa ajili ya kumpigia magoti. Safari hii haikuwa tena kwa ajili ya kumwongezea umbea mwingine. Alipanga aende kumsihi na kumrai asije akamtaja kwa Dina kuwa ni yeye ndiye aliyezungumza maneno hayo. Hiyo ndiyo aliona njia pekee ya kuweza kumwokoa asikumbane na adhabu hizo mbili. Akapanga muda wa kumfuata John kazini kwake. Akaona ni vyema kuitumia nafasi ya ruhusa ya mchana inayotumika kwa ajili ya wafanyakazi kwenda kula, aitumie kwenda kumwona John. Akajiandaa kujipanga namna ya kumkabili kwa mara nyingine ya pili. Ikiwa imebaki saa moja na ushee muda wa mapumziko kwa ajili ya chakula cha mchana ufike, taarifa za msiba zikaja hapo ofisini. Taarifa zilizowashtua wafanyakazi wote wa kampuni hiyo. Lilikuwa tangazo la kufariki kwa Richard. Kifo cha Richard kilileta hisia tofauti kwa wafanyakazi wa kampuni hiyo. Wapo waliofurahia kifo hicho kutokana na ujivuni aliokuwa nao kijana huyo wakati wa uhai wake. Wakazificha furaha zao na kuunganika kwenye majonzi. Lakini pia walikuwepo walioguswa na kifo hicho kwa kukiri kuwa walikuwa wamempoteza mtu wanayemjua ambaye ni mfanyakazi mwenzao, na huzuni ziliwagusa zaidi kwa kumwona Richard amefariki akiwa bado ni kinda sana. Mohsen yeye alifurahia kwa sababu Richard alishakuwa adui yake. Akakichukulia kifo hicho kwamba kitakuwa kimeondoa moja adhabu mbili alizokuwa akizifikiria, adhabu ya kufukuzwa kazi na Richard. Pamoja na kufurahia kwa upande huo, lakini upande wa pili ndio uliomfurahisha zaidi. Kifo cha Richard kingemwezesha kulifaidi penzi la Dina kwa wakati mwafaka, na ili kuliwezesha hilo alitakiwa kumkabili John hata kama ni kwa kutumia vitisho, kuhakikisha hathubutu kumwambia Dina kwamba yeye aliupeleka umbea wake. Taarifa endelevu za kifo cha Richard ziliendelea kuwasili kwa namna tofauti hapo kazini. Taarifa nyingine zikaletwa kuwa mzee Kenny na mama yake Richard wanaondoka kwa ndege kuelekea Arusha asubuhi hiyo. Baadaye zikaja taarifa za kipolisi kuwa Richard aliuawa kwa kupigwa kisu kwenye ugomvi unaosadikika uliotokana na wivu wa mapenzi wa kumgombania mwanamke, lakini hazikumtaja mwanamke mwenyewe. Hatimaye zikaja taarifa zenye kushtukiza zilizoeleza kuwa polisi walikuwa wamethibitisha ugomvi uliosababishwa kifo cha Richard ulimhusisha mume mtarajiwa wa mfanyakazi mwenzake Richard anayeitwa Dina Nzasa, aliyetambulika kwa jina la John Silas, ambaye baada ya tukio la kumpiga kisu Richard aliamua kuchukua uamuzi wa kujinyonga akiwa kwenye chumba cha hoteli aliyokuwa amefikia. Inasemekana pia John kabla ya kujinyonga aliacha barua yenye maelezo yake, na polisi wamethibitisha hilo kwa kusema kuwa wanamtafuta mtu mmoja aliyetajwa kwenye barua hiyo kuwa ndiye anayeaminika ni chanzo cha ugomvi huo. Polisi imekataa kulitaja jina la mtuhumiwa huyo kwa sababu za kiusalama. Taarifa hizo zikawa si njema kwa Mohsen. Kwanza hakuamini kama John alikwenda Arusha, na moja kwa moja akatambua kilichompeleka John Arusha ni zile taarifa alizokuwa amempelekea. Msala huu ni msala ise, aliwaza Mohsen. Akajua mambo yamekwisha kuharibika, na hofu yake ikawa ni barua iliyoachwa na John ambayo iko mikononi mwa polisi. Akawa na uhakika polisi watakuwa wakimtafuta yeye kwa kuamini barua hiyo itakuwa imelitaja jina lake. Mohsen akawa amechanganyikiwa. Akapata wazo la kutoroka kabla ya polisi hawajafika hapo ofisini kumkamata. Akatoka ofisini kwake akawaaga wafanyakazi wenzake aliokutana nao kwenye korido kuwa anakwenda kula chakula cha mchana. Hakurudi tena kazini. Siku ya pili asubuhi, wakati wafanyakazi wakiwa kazini na wengine wakifuatilia mipango ya kuwasili kwa mwili wa Richard ambao taarifa za awali zilisema ungewasili kwa ndege siku inayofuata, Ilipofika alasiri ya siku hiyo, taarifa nyingine za msiba zikawasili. Alikuwa ni Mohsen. Ndiyo, alikuwa ni Mohsen. Taarifa hizo zilipokewa kama mchezo wa kuigiza usiokubalika. Hakuwepo aliyekuwa tayari kuziamini, hasa baada ya taarifa hizo kudai Mohsen alikutwa chumbani kwake akiwa amejinyonga na kuacha ujumbe mfupi kwenye barua iliyoandikwa, "Wivu umeniponza, Mohsen." Naam. Misa ya kumwombea John Silas ilifanyika kwenye kanisa Katoliki la Kimara Baruti baada ya siku ya 40 tokea alipozikwa kwenye makaburi ya Kimara. Baada ya misa hiyo, wafiwa walikwenda makaburini kwa ajili ya kupanda msalaba na kuweka mashada ya maua kwenye kaburi lake. Mmoja wa walioweka mashada hayo alikuwa ni Dina, ambaye baada ya kuweka akahisi hatia kwenye nafsi yake. Machozi yakaanza kumtoka na kilio cha kimya kimya kikafuata. Ikabidi apewe msaada wa kuondolewa. Misa ya Richard ilifanyika siku 4 tokea misa ya John ilipofanyika. Misa yake ilifanyika kwenye kanisa la Mtakatifu Peter lililopo Oyster Bay. Dina alihudhuria misa hiyo akiongozana na wazazi wake, na wakati walipokuwa wakitoka kanisani ili kujiandaa kwenda kwenye makaburi ya Kinondoni alipozikwa Richard kwa ajili ya kupanda msalaba, Dina akasikia akiitwa. Ilikuwa sauti ya kike iliyotoka nyuma yake ikimuita kwa jina lake. Alipogeuka akamwona Judy aliyekuwa ameandamana na kijana mmoja wa kiume. "Hi Judy," Dina alisema na kusimama. Ilikuwa ni mara yao ya pili kuonana tokea walivyoonana kwa mara ya mwisho walipokutana kwenye msiba wa Richard. "Kutana na mchumba wangu," Judy alimwambia Dina. "Anaitwa Martin." Asante, nafurahi kukufahamu, Dina alisema huku akimpa mkono Martin. Kisha Judy akamtambulisha Martin kwa Dina. "Martin, kutana na Dina. Tulisoma pamoja kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne kwenye shule ya sekondari ya Jangwani." Martin aliyekuwa bado akiendeleza tabasamu lake akasema, "Nami nafurahi kukufahamu." Baada ya Dina na Martin kusalimiana, Judy aliufungua mkoba wake na kutoa bahasha, akampa Dina. "Nilihisi tungeonana huku kanisani," Judy alisema. "Kwa hiyo nikapata wazo la kuja nayo hii kadi ili nikikuona nikupe. Mungu naye ametuwezesha tumeonana." Dina alipokea kadi aliyopewa ambayo ilikuwa ndani ya bahasha na kusema, "Asante." Hakuhoji ni ya nini kwa sababu angefungua na kuisoma baadaye. Kisha hao wakaagana. Akiwa kwenye gari ndogo amekaa nyuma pamoja na mama yake huku baba yake akiwa amekaa mbele na dereva. Dina alifungua bahasha aliyopewa na Judy. Akaichomoa kadi na kuisoma. Akagundua ilikuwa ni kadi ya mwaliko inayomwalika ahudhurie sherehe ya kufunga ndoa kati ya Judy na Martin. Mchomo mkali ukapita na kuuchana moyo wa Dina. Akaacha kuendelea kuisoma kadi hiyo. Akaamua kuangalia nje ambako watu wachache walikuwa wakitembea kando ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi, na wakati huo huo magari waliokuwa wakipishana nayo yalisikika yakitoa mivumo ya kasi ya mwendo. Macho ya Dina yalikuwa yamegubikwa na machozi yaliyomnyima nafasi ya kukiangalia kinachotokea barabarani. Upepo uliokuwa ukiingia kupitia dirisha lililokuwa upande aliokaa Dina uliyapeperusha machozi na kuyasambaza kwenye ncha za macho yake wakati gari hilo likiwa kwenye mwendo. Akajifuta machozi ya upande mmoja wa jicho lake kwa kutumia kiganja cha mkono wake. Na msikilizaji, wewe umejifunza nini? Lakini tunapoenda mwisho wa simulizi hii, naomba nikwambie kitu cha muhimu sana ambacho huenda ulikuwa ukijui, na kama ulikuwa unakijua basi hujakitilia maanani. Dawa ya kutibu wivu wa mapenzi ni uaminifu. Wewe ongeza uaminifu tu. Mojawapo ya dawa nzuri ya kukabiliana na wivu ni kuongeza kiwango cha uaminifu. Muamini mwenza wako na utaona jinsi mambo yatakavyokwenda. Tunza akilini kwamba kutengeneza uhusiano imara na wenye mafanikio huhitaji kiwango kikubwa sana cha uaminifu. Amini kuwa mwenza wako atafanya mambo sahihi hata kama wewe utakuwa haupo. Muamini kuwa anajitambua, kwa hiyo hatakuwa na muda mchafu wa kutenda maovu kwa kigezo kwamba haupo. Ana akili timamu, akiamua kutenda Uwaluwalu hashindi, hata kama utakuwepo, atafanya tu. Kwa kawaida anaweza kuwepo mtu ambaye atakufanya usimwamini mwenza wako hata kidogo. Inawezekana akakujengea picha kutokana na maneno ya zamani au matukio yaliyopita. Je, unaona wivu kwa sababu umeambiwa mpenzi wako aliwahi kutoka na watu wawili tofauti kabla yako? Wivu wa nini, msikilizaji? Kwa nini maneno hayo ya kuchanganya akili? Je, ulimkuta akiwa mbumbumbu wa mapenzi na hajawahi kutoka na yeyote? Kumbe utabaini kuwa historia ya mwenza wako haina maana inayokubalika kwenye uhusiano endelevu. Wanasema shetani wa jana leo anaweza kuwa malaika, vile vile malaika wa leo kesho anaweza kuwa shetani. Inawezekana hao ulioambiwa alitoka nao walimtenda, ndio maana hakuwapa nafasi ya kudumu, lakini wewe umepata fursa hiyo kwa sababu unakidhi mahitaji yake. Kwa jamani, tuacheni wivu. Japo wivu ni chachandu, vile vile ni kionjo cha mapenzi, ila wakati mwingine ni sumu ya uhusiano. Halikadhalika hutokea kwa kikwazo cha penzi endelevu. Ni vizuri kulitambua hilo ili ujue jinsi ya kuishi kwa kuendana na mazingira yanayofaa. Naamini utakuwa umejifunza vitu vingi zaidi kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya mwisho. Ninaamini utakuwa umejifunza mengi zaidi.